Yangu naitwa Vincent Rusana Tege, diwani wa kata ya Luchelele katika jiji letu la Mwanza. Kwa kifupi, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais ambaye amefanya mambo makuu sana kwa kila halmashauri zetu zilizoko ndani ya mkoa wetu wa Mwanza, na ni miradi mikubwa sana ambayo imegharimu mabilioni ya kifedha kama yalivyoweza kuwasilishwa na viongozi wetu ambao tayari wameshawasilisha taarifa zao. Lipo kundi la watu ambao saa nyingine hawayajui mafanikio, lakini jambo la kwanza sisi ambao tunayaona na wananchi kwa ujumla wanaona mambo makubwa ambayo mama yetu anayafanya. Tunayo kila sababu ya kumwombea kwa sababu ana dhamira kubwa sana anayoifanya kwa taifa hili. Kwa mfano, kwa eneo langu tu la kata ya Luchelele, mama yetu Samia Suluhu Hassan katika sekta ya elimu ameweza kutujengea vyumba 8 vya madarasa vyenye thamani ya milioni 160. Ameweza kutujengea jengo la wodi ya kina mama katika zahanati ya Shadi ambalo aliingiza milioni 100 na jengo hilo liko zaidi ya asilimia 80. Lakini pia ameweza kutujengea barabara ya kiwango cha lami kilomita 1 na mita 500. Na kwa upande wa eneo la huduma za maji tunategemea mwezi wa 7 tayari wataanza kusambaza mabomba makubwa ya maji ili kuwafikia wananchi ambao wana changamoto za maji kwa mitaa yote 10 iliyoko ndani ya kata yetu ya Luchelele, na vikao tayari vimeshafanyika kuanzia tarehe 22 na 23 mwezi uliopita. Kwa hiyo yapo mambo makubwa sana ambayo mama anayafanya kwa kila sekta, na itoshe tu kusema kwamba wananchi tunapaswa kuwa na moyo wa shukurani kwa sababu mama yetu halali kwa ajili ya taifa lake. Mara nyingi watu tunawahi sana kutabiri kitu ambacho sio halisia. Mama yetu miradi yote iliyo ya kimikakati katika jiji letu la Mwanza, mradi wa stendi ya Nyegezi umeshakamilika kwa 100%. Mradi wa soko kuu umeshakamilika, lakini bado tunaona SGR miradi inaendelea kujengwa pamoja na mradi wa kivuko chetu cha meli hapa. Kwa hiyo kwa ujumla mambo yote yanaendelea vizuri, hakuna mradi ambao labda mtangulizi wake aliuacha ambao hauendi. Miradi karibia yote ambayo iliachwa na mtangulizi wake mama anaisimamia tena kwa kasi kubwa sana. Tumeona daraja la Busisi limefikia hatua kubwa sana leo hii kuliko ambavyo watu walikuwa wanatarajia. Kwa hiyo wakati mwingine ni vizuri kumtia moyo na kuunga mkono yale ambayo mama anayafanya kwa ajili ya taifa lake. Miradi hii ambayo tumepitisha katika halmashauri yetu ya jiji la Mwanza kwa maana ya bajeti ya mwaka wa fedha 23/24 inaenda kuleta matokeo makubwa sana kwa kata zote zinazoizunguka wilaya yetu ya Nyamagana. Kwa hiyo hata Luchelele yapo maeneo ambayo tutayagusa likiwemo eneo la kulipa fidia, eneo la ujenzi wa shule ya sekondari kule Kisoko. Licha ya kwamba hata kwa mwaka huu wa fedha tunategemea kulipa lau kiasi cha shilingi milioni 100 kwa sababu madai ya lile eneo ni milioni 350, lakini tunaanza alau kulipa kwa awamu, na mwaka ujao wa fedha sasa tutamalizia ili tuweze kujenga shule na kupunguza ile safari ya wanafunzi wetu ambao wanatembea zaidi ya kilomita 8 kwenda na kurudi kilomita 8. Lakini pia tunategemea lau ndani ya mwaka wa fedha huu tutalipa pia eneo la milioni 47 kule Shadi kwa ajili ya ujenzi wa shule nyingine mpya, ili mwaka ujao wa fedha tuweze kujenga vyumba vya kutosha na kusogeza huduma za kijamii kwa vijana wetu. Lakini pia yapo maeneo mengi bado miradi hata ya barabara kwa kiwango cha lami imo kwenye bajeti inayotegemea kutekelezwa kwa muda wote. Kwa hiyo yapo mambo makuu, na wananchi wa kata yangu ya Luchelele wajiandae kupokea miradi mikubwa ambayo inatoka serikali kuu na inayotekelezwa na halmashauri ya jiji letu la Mwanza.